Naam, hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya 7 ya simulizi ya Utamu wa Jirani. Langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu barabara. Na hapa ndipo tulipoishia. Ndipo niliposhtuka na kuanza kuweweseka baada ya kusikia mlango ukigongwa. Nani huyo? Eh? Eh? Nani huyo? Tatu naye alionekana kuvurugwa. Hapo ndiyo nikajua kuwa nimekwisha. Tatu alisogea mpaka mlangoni na kisha kuchungulia. Baada ya kuchungulia, alirudi moja kwa moja pale nilipo na kuniambia, ni huyo awala ya sasa, utajua mwenyewe. Do, hapo ndo wazo la Feti likanijia, huku ndani ya nafsi yangu nilianza kujutia kwa nini nilimtamkia kuwa yeye atakuwa wangu na ataendelea kuishi, ikiwa utamu nilioupata kwa Tatu ulikuwa hauna mfano. Nilijilaumu sana, lakini nikawa nawaza itakuwaje pindi nitakapotoka, si ataniuliza nilikuwa wapi ikiwa nimevaa taulo. Ndipo nikajitoa kimasomaso kama Alikiba. Vipi baba? Eh? Vipi baba wewe? Huyo mdudu, mdudu gani? Muda wote mnamtafuta? Wewe usiniulize kama vile nimekuoa. Mimi sijakuoa. Kwa hiyo unahisi nilikuwa nafanya nini? Amna, ila nimekuuliza hao hilo dudu ndo mlikuwa mnaduduana. Nikasikia sonyo kubwa kutoka kwa Tatu na kisha akamwambia, koma tena ukomae. Eh? Hapo ndipo nikamwambia Tatu, tulia, tulia. Nikajua sasa wanalia wivu, huku Tatu akiwa amevurugwa na mtalimbo wangu na huyu Feti ndo hajitambui kabisa. Nilitoka na kwenda chumbani kwangu ikiwa kama majira ya saa 3:30 usiku. Ilipita masaa na kisha kukapambazuka. Asubuhi na mapema nikiwa nje napiga mswaki katika maandalizi ya kwenda kibaruani kwangu, ndipo nikamsikia Wini jirani yangu akinisalimia. Usalama upo huko? Ndiyo upo. Sijui huko. Huku pia upo. Hofu kwako. Upo kote kote. Au ndio? Wini naye nilikuwa simuelewi zile kauli zake ambazo mara nyingi alikuwa akizitoa juu yangu. Nikajiandaa na kisha nikatoka nje nikiwa navaa viatu vyangu. Nilimwona Tatu akiwa amebeba begi dogo, huku uso wake ukiwa na huzuni na ukionyesha ni mtu ambaye alikuwa akilia. Oh, Tatu, uko sawa? Nilimuuliza. Hapana, nina matatizo. Nimefiwa na mama yangu, hivyo natakiwa kusafiri sasa hivi. Oh, pole sana jamani, pole. Kwa hiyo ndo wasafiri sasa kuelekea huko? Ndiyo, Tatu alisema huku akiwa kwenye nyuso yenye simanzi nzito na majonzi makubwa. Hakika nilimuonea huruma sana. Nikamuitia bodaboda fasta ili aweze kuwahi kufika. Na alipotoka ndipo nikakumbuka kuwa sikuchukua namba zake za simu. Niliumia sana pale nilipoanza kumwaza, kwani ilipita kama wiki mbele akawa bado hajarudi. Siku moja nikiwa natoka zangu kazini, nilipita pembeni ya kwenye kile chumba cha Wini, nikamsikia akiwa anaongea na simu, lakini ile sauti Aliyokuwa akiongea naye ilikuwa ni sauti kama ya Tatu, kwani alikuwa ameweka loudspeaker. Nikasikia, ndipo nikastop ili kusikiliza, ndipo nikamsikia Tatu akiwa anamwambia, Wini shoga yangu ni baraa huyo baba nilimvulunda tena vibaya mno, nilimwekea mtego. Ndipo akajaa, shosti, mtego gani huo? Wini aliuliza. Ndipo Tatu alimweleza, nilijifanya kuna mdudu, basi alivyoingia ndani tena alikuwa na kitaulo. Basi nikasema huyu leo atoki, lazima anipe, maana moyo wangu unateseka naye muda wote. Si ndo nikajinasisha shosti kwenye uvungu wa kitanda katika ile bilinge bilinge. Nguo si zikatuvuka. Basi we shoga yangu ni hatari. Nilimpa show mpaka akakubali, ila sasa huyo bwana achoki, usiombe akusimamie ukucha, utasema ali tena vile, mpaka nilikuwa naona moto unawaka. Wewe Tatu, kweli unachosema? Ndiyo, yani huku nipo msibani, lakini nashindwa kujizuia, namwaza yeye tu, na huku sioni dalili za kurudi leo wala kesho, maana kuna watoto ambao natakiwa kukaa nao kwa kipindi hichi. Basi nimevurugwa tena, nimevurugwa kweli shosti wangu. Haya, ongera ndugu yangu, maana tunaowapata sisi wengine kimoja chali, hata umfanyie vipi hakuna kitu, kama ndizi za kupepea. Walicheka sana, na hapo ndipo nikasema kumbe Tatu nilimfikisha aisee, nilijisemea kimoyomoyo. Hakika niliwini. Sasa basi nikaenda zangu chumbani, kwani Feti alijitahidi sana kuonyesha mapenzi kwa kunifanyia vitu mbalimbali ikiwa kunikea. Kwa hakika aliniweza kiasi kwamba kadri siku zilivyozidi kwenda nikaanza kumsahau Tatu. Siku moja nikiwa zangu nyumbani majira ya usiku, Feti alikuwa ameenda kwenye sherehe ya jirani yetu. Nyumbani nilikuwa nimebaki peke yangu. Basi nikiwa zangu ndani sielewi chochote, nikaona ngoja nikaoge ili niwahi kupumzika. Nilichukua maji na kisha nikaingia chooni. Baada ya kuvua nguo nikaanza kujimwagia maji, kisha nikafika kwenye hatua ya kupaka sabuni kuanzia miguuni, huku nikipiga mruzi wangu taratibu, na nilipofika kichwani nilijipaka mpaka usoni. Ndipo nikaanza kujisugua usoni taratibu, huku nikiendelea kupiga uruzi. Ndipo nilipohisi kama mtu akishika mtalimbo wangu kwa mikono laini iliyoanza kusisimua. Nilishtuka sana, kwani usoni nilikuwa sioni na sikujua ni nani aliyenishika. Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi iliyojaa visa na mikasa. Hii ni simulizi ya Utamu wa Jirani. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Asante na kwaheri.